Now, Terer, unajua last week wakati kama huu, the very same minute last week right now, nilikuwa na behave kama mami. Naingia baharini, nafanya kipindi, narudi kwenye maji. What is a mermaid in Kiswahili?
Sasa labda nifanye chokora chokora na tafuta tafuta angalau, lakini sasa yule ni samaki anayetambaa kikike.
So that is exactly what I was last week, but I've been humbled. We are back on earth. Now, good evening, viewers. Thank you so very much for joining us from wherever it is that you are watching us from. It is a brand new week, and we come ready with great agricultural stories spread out all across the week. And I don't know if it's just me, the energy just feels right being December. Sindo, kuna kitu tu, you know?
Inafurahisha. Lakini swali hapo, umetayarisha tumbo lako tayari kumwafua mnofu?
Hiyo tutaanza tarehe 20. All right, and we promise that right here at Kenya's Gold, we have plans of making your December absolutely blissful. So do stick around with us. Thank you so much for joining us. My name is Violeta Ngina.
Jina langu ni Emmanuel Terer. Hisia ndo changamano kabisa kwamba Desemba tumeingia na taratibu tunatarajia kuhakikisha kwamba mnofu tunang'ofua, tayarisha na sote tutasema asante sana kwa mkulima kwa kuhakikisha kwamba Desemba tunaingia kama tupo tayari. Bila yeye hatuna vyakula. Naam.
Absolutely.
Karibu sana, kuna makala tumekuandalia. Keti kitako tayari kujifunza mengi kutoka hapa. Makala ndio hayo.
All right, right here at Kenya's Gold, we're always on a mission to find farmers who are doing an absolutely excellent job when it comes to bringing back the glory of agriculture. And today, the road has led us all the way to Murang'a County, Maragua to be specific. And from where I stand, we are in an absolutely large farm that is divided into different portions. And I can see different things everywhere. There's bullet chilies on my front, there's cabbages at the back. I can see fish ponds on the far end. And I'm very sure you back at home, you also want to see every single thing that is happening here. But first, wacha tuzungumze na one of the farmers who works here so that we can get more details of exactly everything that they have going on. Hello, hello, hello. Hi, tunasalimiana je huko shambani?
Tumepata mgeni.
Waswahili wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone.
Hai, hai.
Wewe umepona?
Sasa venye nimekuona, aki hata ile baridi nilikuwa nasikia imeisha. Karibu sana.
Exactly. Thank you so much for having us. Naona hapa tuko kwa bullet chilies.
This is Everjoy Farm, eh?
All right.
Tunafanya vitu vingi sana, tumejaribu vitu vingi kwa sababu kulima inatakanga ukiangalia leo hivi, kesho unaangalia hivi. Tuko na samaki, tuko na greenhouse, tuko na shade net na tunatumia maji ya borehole na tunatumia solar.
All right.
Hii ni digital farming.
All right. So naona una mambo mengi inaendelea hapa, lakini kwanza tuanze, ulianza ukulima wakati mgani?
Yes. Hehehe, mimi hata nikikumbuka nyanyangu alikuwa mkulima sana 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 sana. So ukulima yangu nilianza nikiwa na 22 years old, eh? Until today sijawahi kufa roho. Okay, challenges ziko. Kuna saa nilikuwa nimetoroka narudi, natoroka narudi, kwa sababu kulima ni passion na love. Nashindanga nikiambia mtu, if you want to farm, ni lazima ukuwe na passion for farming and the love for farming and patience. Vitu ngapi? Wachana na pesa na resources na hizo vitu zingine. Sasa that is why until today I am here still doing this, and I will say I will continue doing this and my generation.
So kuna mtu pale nyumbani pia yako 20s, early 20s, anafikiria yes, I have all these three things. Natoa wapi shamba? Natoa wapi market information? Where do I get all these things that I need so that I'm able to invest in farming?
Nowadays ile ilikuwa zamani ati umepanda unaanza kujiuliza, gai nitapelekea nani? Siku hizi kuna hata simu, tafuta hata kasimu kadogo, tunafanya digital farming. Na venye nilikwambia tuko na solar na tuko na mwenye anaangalianga maji, yeye ndiye alituangalia venye drip lines zitakuwa, maji kutoka kwa borehole, venye hiyo solar inatusaidia security wise, hiyo solar inatufanyia security, inatufanyia so many things.
Venye digital farming imekuja, kuna hata kulima na magunia. I think umeshaona. Hata crate, mi by the way nilianzanga na mikebe. Unaweza enda hata na nyungu. After that kuna mashamba ya kukodesha. Hata kama ukwe ni kijana tu umemaliza shule, wacha kushinda uking'ang'ana ati sijui unataka kufunga tai, kuvaa suti. Ingia kwenye shamba, eka mikono yako kwenye mchanga.
How many years in farming?
Sasa kwanza nafaa kuretire kwa sababu kama niko na 43, hebu fanya hiyo hesabu.
Wacha tuanze mwanzo kabisa. All right, you have your land here, and you know the work of the farmer is not just to plant, it's also making sure the environment is suitable for the plant. How do you prepare the land so that you can plant your bullet chilies?
So tunapendanga kuita watu wanakuja wanafanya kazi ya laboring, wanakuja wanalima, wanadig, then tunapenda kudeal na organic. I've told you it's organic as you can see, eh? We still have the green shade, but this one is organic. So mnatafuta manure ya kuku, ya mbuzi, mnapanda, mnaeka, alafu unatafuta laborers, watu wenye wanapenda ukulima. That is something I would like to point. Usiende ukatafuta mtu hapendi mchanga, kwa sababu utamwambia apande pale, we unaona amepanda pale, si unaona amepanda na ni mchanga anaeka, mbegu sio hiyo anaeka.
So moving to sowing, there are different types of sowing methods. Kuna wale watafanya broadcasting, kuna wenye wana nursery, kuna wenye watafanya hiyo drilling. Which method do you use for this one?
Okay, we have a nursery where we do our wherever our seedlings. We decided not to buy because buying is very costly. We have a nursery, so from there we transplant, and that is why it makes us very happy. Because during transplant, una empower the women of this place and the men of this place. They come, they transplant, and then the day of weeding, mnakuja unawaita wale wale. Tunataka kuenda ki hiyo tunasema nikushike na wewe unishike. That is what we are doing in this farm, Everjoy Farm.
When it comes to labor, how many people do you need to make sure?
Kai, hata hiyo unataka nikutoboree siri.
Tunataka tujue kila kitu. Unatutobolea tu kidogo kidogo kindani ndani, unatuambia tu.
10 to 15.
10 to
Without counting, this farm has the people it is empowering. Wenye wanaishi kwa shamba, mimi nikiwa mmoja wao. Kuna wenye tunakaa like 10 people, then we can get 10 people. So that if it is the day of weeding, tunafanya mara moja kuliko tufanye leo hapa, kesho ukiamuka, kwa sababu weeding hapa ina grow haraka sana sana.
Alright.
Yes.
So maybe we can show our viewer pale nyumbani hii ni nini tunaita bullet chilies. Wanajua tu chilies, eh?
Wanajua chili ziko aina mingi na sitaongelea zote kwa sababu si hiyo tunalima.
So. Zote, of course.
Kuna ile kitu inafanya inakuvutia, kuna baadaye, kuna nini, lakini kabla ulime ni lazima ujue unalima nini, utafute seeds vizuri, uangalie kama soil imekukubali, maanake sio kila soil itakubali bullet chili. Alafu kuwe na agronomist akuja kuexplainie, akuoneshe kulima. Huwezi lima bullet chilies anyhowly, but the reason why we love it, it's kwa sababu inaweza fanyika in both ways. Unaweza kula ikiwa green, unaweza kuwa ikula green, unaweza goja ikauke idry, usiage ikue paprika and etc.
All right. Maybe I can show our viewers back at home.
Yes.
Reason as to why they're called a bullet chili, of course, it's because of the shape. Maybe you can tell us what exactly led you into doing bullet chilies and not any other type of chili?
Kwa sababu we have to do, like I've told you, soil testing is very important. It's not every soil that you plant anything. Like now, kuna mahali kunaweza fanya bad eye. We tried kidogo tu somewhere there and it was very terrible na ilikula pesa, so we decided, our agronomist akatuambia, let us do this, and so far even you can see.
So as a farmer, do you think soil testing is very affordable for farmers?
No, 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 no. If it was I, as Elizabeth, if I was being asked, I would say every farmer to do the soil testing. So mimi kwangu kufanya soil testing ilisaidia kwa sababu alafu kuchange, ita changing, eh? Unaona venye tumepanda bullet chili hapa, hatutapanda next season. Next season tutapanda kitu ingine. Kwa nini? Kwa sababu we did the soil testing. So we know hii acidity yenye iko saa hii haitakuwa next season. But hiyo si serikali inasaidia, ni wewe kama mkulima uigize mkono kwa mfuko utafute pesa.
Mkulima. Yeah.
Kenya Gold isaidie wenye wanaanza. Unaona kama shamba yetu ni kubwa, wenye wanaanza wakulima wadogo inaweza wasaidia.
How long does it take to have this bullet chili grow from the very beginning to when it's ready for harvesting?
From 3 months to 4 months, it depends.
3 months to 4 months.
Do you know why I'm telling you that? Seasons.
Sisi kama binadamu tunakuanga tumeestimate tuta harvest kitu fulani after miezi 6. Naye Mwenyezi Mungu kwa njia zake ana decide ataleta jua, ataleta mvua. Sasa tutakangi kuestimate the time for harvest. Yes.
So with your 21 years of experience in farming, having started at 22 years old, you can confirm to every viewer who's watching us back at home that farming actually pays.
It pays, but what I'm trying to say today, if only our government itakubali kutupenda sisi wakulima, kwa sababu tunaangalianga tunaona ni kama tumeachiliwa kwa vitu mingi sana. Kama sasa ukiangalia shamba yetu, tunatumia solar na tunatumia digital. Kuna vitu mingi serikali ingeingilia tu kati, ama hizi ikuje tu iangalie wakulima venye wanafanya, itusaidie, tungefanya kazi mingi. Hata vijana sidhani wanachukia kulima, kwa sababu siku hizi hata kuna taya. Unaona taya hizi za gari, magurudumu ya gari, unaweza weka pale makaratasi na ukaanza kulima, lakini hizo taya utatoa wapi? But tungekuwa na venye tunapata msaada, unaenda kwa ofisi ya ministry inakusaidia, unapata nini pesa kidogo, unaanza kulima. Yes. And you know, hii farm venye nimekuambia tuko na vitu vingi, ni watu wangapi wako kwa hii shamba? Almost 15 people. We are empowering those people, but unless the government interfere, how will we empower those people?
Lakini unajua kuna ile protocol, si ndio? Kabla hata tufike kwa national government, tu hapa chini tuko na hiyo county agricultural offices. As a farmer in Murang'a County, do you feel like you're getting enough support from your county agricultural offices?
No. Actually, kuna kashida. Like now when we wanted to do the fishing, ni lazima uende kwa Ministry of Fisheries wa kuexplainia the livestock and all that. But wakishakwambia we ende wakupatie hiyo karatasi, si ati watakupatia maji, watakupatia pesa ya dupliner, watakupatia nini, so kuna kashida.
But Kenya's Gold mission is also not just making the young people embrace agriculture, but also making sure our farmers who have been doing agriculture for some time now, they get enough support from the government. So ile wakati utakuwa unatuona tumekaa nao, wewe jua tu tutauliza maswali, tutataka kujua wamefikia wapi ahadi zao kwa watu wa agriculture, and we will make sure at least mambo yenu inakuwa rahisi moving forward. So thank you so much, Njeri, for telling us so much on bullet chilies when it comes to farming and sowing. We will keep the conversation going because we also want to learn what happens when it comes to weeding, to harvesting, marketing, and the entire process of getting this from the farm to the plate somewhere, isn't it?
Tukunywe dufia kwanza. Thank you.
Nduvya ama pilipili?
Dufia.
Okay. Amesema, mwenye shamba amesema.
Kabla tuende kwa makala, kuna swali uliuliza kuhusiana na mermaid. Kwa Kiswahili tunaita nguva.
Oh, you just had to get it.
Tunaita nguva.
If proving a point was a person.
Lakini kuna kitu umefanya, nimejaribu nikapata msisimko kwa misuli ya shingo. Unafanyaje hiyo?
Oh, when I was with High in the Farm. What did I do? You want to try?
Usijaribu hiyo nyumbani kama uwezi kabisa, lakini ameuzungumza sana kwa undani na inafurahisha kwamba yeye anazingatia kwamba iwapo serikali itaingilia kati basi na kupenda wakulima, mwishowe basi wakulima ndio watakuwa wa kusema taifa la Kenya.
Absolutely correct. A very great piece on bullet chili farming. That was definitely for the spicy food lovers, anyone who has the interest in learning so much about chili farming, and also wale watu wa nipatie dhufu na pilipili kwa umbali. Now you have a better understanding of how that pilipili came to be. Now it's time for us to take a short commercial break, but don't go anywhere because when we come back, we do have a lot more, including a guest who is a thriving farmer in the horticultural space and is also a youth. So he's going to be talking to us about how he has managed to create a niche for himself in the agricultural space. But in the meantime, feel free to talk to us across all our social media platforms on Instagram at Kenya's Gold. Our SMS line is 22422 and our email is kenyasgold@royalmedia.co.ke. See you after the break.